Naona swala umeletwa na mwanae nini, umekuja moja kwa moja kwenye pango la Simba kidesign fulani, hata uogopi yani. Yaani huoni mwenzako nilivyomweka ngeo hiyo, yani sasa hivi alivyo hivyo hayuko sawa nini, nimembabatiza nini, nimemsawazisha. Alafu na unadiriki kabisa kuingia kwenye pango la Simba ile hapo hapa, hata uogopi tu na rasta zako utafikiri mchicha hizo. Easy manguda. Ye namba si ndo hii man, si ndo hapa hapa man. Hii sura si ndo ile ile man, na miwani yake na upala man. Au tumekosea man? Easy easy man Guga. Plate number ndo yenyewe man, ndo huyo huyo man. Kuwa makini man, mikono inatoka man na miguu yuko vizuri man. Unaona alichonifanya man. Kwa uwe makini man. Haina haja ya kumuuliza wewe mwanao ambaye nimemkalisha tu juzi, nimetwanga vya kutwangika. Namba ndo wenyewe na umeingia kwenye kambi yenyewe na hii namba ndo iko mbele yako. Kwani unasemaje? Afu mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani kinyama, nilikuwa natega mitego ili ukae kwenye mfumo, afu umejileta mwenyewe hapa, hamna mbwembwe chale yangu. Naomba tuzipange kama upepo unao. Umejileta mwenyewe hapa. Easy man Guga, kama nilivyokusanua man, kuwa makini man. Muone hivyo hivyo man, miguu yake na mikono yake yuko vizuri man. Hatua zake ziko faster kidogo kuliko mimi man. Kwa kuwa makini man.
Hii, yaani huyu dokta huyu. Yaani anashinda kuniambia nini kinaendelea kati ya yeye pamoja na yule wale dunduliwa mangumi yule. Yaani nahisi kuna kaasiri kapo. Lakini yaani anashinda kuniambia wakati mimi ndo huwa ananipaga nanili majukumu yake hapa, mimi ndo ananipa hapa na nayatwanga kweli kweli, nasimamia najituma, utafikiri ananilipa dhahabu. Alafu yeye kuniambia tu kwamba kinachoendelea hataki kuniambia. Hii, kumbe huyu dokta hanijui. Yaani nakwambia mimi ndio Harunde, binti wa Kisukuma kutoka Mwanza kule. Sasa nasemaje? Nitagundua tu ketekete. Nitahakikisha nafanya kila kitu mpaka najua ni nini kinachoendelea kati ya dokta pamoja na huyu mdunduli wa mangumi huyu pamoja na huyo mzee anayeongea naye kule. Huyo msukuma msukuma huyu. Yaani nahisi kuna kitu, yaani kuna kitu ananificha ketekete. Nitafunywa, nitajua tu. Sanijui vizuri. Hii, nitahakikisha napalangua kila kitu. Yaani nafukunywa mpaka nitajua nini kinaendelea. Kumbe huyu dokta hanijui vizuri. Hii.
Sasa iko hivi, kwa kutokana ni kwamba umeniambia kwamba kijana wangu alipuliziwa dawa hiyo, sijui ni Neurox ni nini sijui hiyo chemical. Sasa mimi ningependa iwe siri kati ya mimi na wewe. Yaani huyu mtanange sitaki serikali ijue, yaani kama ulivyokuwa umeficha hivyo hivyo. Yaani nataka huu mtanange ni ucheze mimi kama mimi. Yaani inawezekana mtu kama mimi nina nguvu, nina kila kitu, nina pesa. Alafu tena niombe msaada kwa yoyote. Sasa sikia, we umeshamaliza. Yaani nilikuwa nakitaka tu uthibitisho kwamba kijana wangu alihumpwa na nini. Lakini kwa kuwa tu umeniambia, basi nikipigilia picha tu mkanda mzima nikireview lililomtokea kijana wangu raundi ya kwanza kushenyentwa kuwa mdhaifu mpaka hapa, na wewe umeniambia hivi, basi hamna shida. Yaani hapo umemaliza, umetia na nukta. Haya mengine niachie mimi sasa. Yaani bosi, ondoa ile shaka yoyote ile. Hakuna nyumba itakayojua. Yaani ni ile tu, hata hivyo na wewe umeniambia mambo sasa na nini ndo nikasema kwamba nikwambie. Lakini ukweli tu ni kwamba siwezi mwambia mtu yoyote. Yaani hakuna nyumba yoyote itakayojua. Yaani ni mimi na wewe tu bosi wangu. Yaani hata usiwaze eti. Kwa sababu kutokana na hilo baadaye unanipa mchele kama wote huu. Yaani kweli 20,000 kabisa, 20,000 tu nipate tu na nimekaa hapa eti. Sio jambo la kawaida. Yaani siwezi kusema nafunga mdomo wangu, natia kabisa pini. Sasa mimi kabla ya yote, ina maana ni kwamba ni wewe tu ndo unayejua ama una hao wengine au manesi wengine au ni nani wanajua, ama ni wewe tu? Maana isije kuwa hapa tunapanga mimi na wewe, kumbe kuna kispika kingine huko kinaenda kusalambua, inaenda kutangazia mji mzima huko, mambo yanaharibika, mipango yangu nilipanga mimi na inakosekana. Kwa hiyo ni kwamba ni mimi na wewe tu ama na department yako hiyo sijui ama nini ya afya wengine hao wanajua? Ni kweli, ila hamna mtu yeyote ile. Kwa sababu hata tulivyofanya vipimo, ni mimi ndo nilienda kupima. Walinikusanyia tu sample nini ya vipimo, alafu majibu ninayo mimi eti. Kwa wale wengine tu walichukua sample akanikabidhi mimi, mimi ndo nikaenda nikapima. Kwa hiyo yani hamna yote anayejua, yani hamna yote ile. Yani ni mimi tu na wewe eti. Yani hamna yoyote ile bosi. Sasa mbona kama kulichelewa kujibu? Yaani ni kama ulisita fulani hivi. Yaani ni kwamba yani kabla ya kujibu ulideshi, yani ulitulia kwanza hivi, Yaani kama umenijibu kwa kupangilia mawazo, yaani kama umeyapanga chapu chapu tu hapo umeyakusanya, umeniambia. Sema ukweli ili nijue naanzia wapi. Yaani hamna hacha kunificha. Niambie tu kuna mwingine yoyote anayejua? Itabidi nikwambie eti ni mama yake ndo nilimwambia eti. Nilimwambia tu mama yake kwa sababu na yeye mama yake alikuwa na uoga, hataki mwanae tu arudi tena kwenye mangumi achunguze nini. Kwa ni mama yake tu. Kwa ni watu watatu, ni mimi, wewe pamoja na wewe. Eti ni mimi, wewe pamoja na mama yake. Yaani ndio hivyo Kimwaga. Yaani hapa nasubiri tu nikaekae sawa. Nikisha kaa sawa naanza uchunguzi. Yaani nahakikisha natambua ukweli kabisa ni nini nilichofanyiwa. Haiwezekani yani. Kwa uwezo wangu nilionao mimi sio kushenyentwa raundi ya kwanza. Kimwaga, kuna kitu nilifanyiwa. Shikilia maneno yangu. Kuna kitu nilifanyiwa Kimwaga.
Hivi huoni kama vile msala unaenda kuwa mkubwa? Kwa sababu sijaelewa. Yaani wewe unasema kwamba umefanyiwa kitu ambacho yani si cha haki, yani kwamba hukushindwa kwa haki. Alafu unasema kwamba utafanya uchunguzi. Sasa hivi huoni kama mtu aliyefanya hivyo anaonekana ni mtu mwenye nguvu, mwenye power kabisa, alihitaji wewe ushindwe? Huoni kama ni mtego kabisa huo ndugu yangu?
Sasa ulitegemea na mimi nikae tu niweke komo lako kama wewe? Na hivi unavaa miwani hiyo. Mimi ni lazima niende nikapambane. Mimi ni fighter. Lazima nikagundue ukweli. Nitafukunyua fukunyuku na nitakuwa mfukunyuku hasa. Kwa sababu wewe unanijua vizuri. Mimi sio mtu wa kushindwa kizembe tu namna hii. Kwa haijalishi ni mtu mkubwa ana nguvu ana nini. Mimi hivi hivi nilivyo. Nitatumia mikono yangu na akili yangu mpaka nahakikisha nagundua ni nani aliyenifanyia huo mchezo.
Yaani shida sio kwamba sijui kuweka komwe. Shida ni kwamba yani mimi nina wasiwasi kabisa kwamba huu utakuwa ni process naweza ikapelekea vita kubwa. Kwa sababu kama mtu kapanga mchongo na process, ina maana pesa kubwa ilihusika. Sasa na kama unavyojua watu wenye pesa, utamfanya nini mtu mwenye pesa ndugu yangu? Mimi nakusihi tu, achana na haya mambo. Cha msingi ukipona endelea tu na kupambana mapambano mengine uache. Ukianza kufunyukua ya mambo utapelekea shida paka kwa sisi ndugu zako tunaokuzunguka. Si unajua watu wenye pesa hawashindwi kitu ndugu yangu.
Kimwaga, yani mshipa wa uoga ndugu yangu mimi sina. Yani kama wewe ni muoga na hiyo miwani wako utafikiri tinted ya madirisha. Mimi hapa sio muoga. Yani haijalishi wawe na nini, mimi nina nguvu, nina mikono, nina akili. Mimi ni boxer, mpambanaji wa ngumi jiwe. Kwa hiyo yoyote atakayekaa mbele yangu nitajua nini namna ya kudili na hao watu. Hawe na pesa asiwe na pesa. Wewe unanijua vizuri. Kwa hiyo yani kusema ukiwa unaogopa ni wewe umeumbwa kuogopa, sio mimi. Mimi ni mtu chuma. Mimi ni bendera ya chuma, mtu jiwe.
Mtu chuma mtu jiwe. Kama mtu jiwe mbona ulishenyentwa pale? Ulishenyentwa haswa haswa, alikutwanga kweli kweli. Alafu sasa hivi unasema mtu, yani wewe ndugu yangu hicho ni kiburi. Yaani kinachokusumbua ni kiburi na kutokusikia. Kwa hiyo shauri yako mimi nakwambia hivi, yashike maneno yangu, achana na haya mama vurugu vurugu mangumi jiwe. Ulishindwa, acha focus. Kama ni kupambana mapambano mengine, jipange, ufanye mazoezi, upone, uendelee. Maswala sijui ya kufunyukua nini, hela yenyewe unajua huna, upo upo tu, unawaza watakuja wakuweke ndani au wakuue sasa hivi, wakutwange paka wakuue wewe. Mbona unanikunjia uso hivyo? Unataka unishenyente? Unataka uanze na mimi au nimepiga panapouma maneno yangu hayo?